Dada, dada, toa kichwa. Ambia asogee. Dada.
Hapa yakishajaa, maana yake hata maeneo ambapo hayawezi kupata watu hapa wanakuwa, lakini mtu anasema hapa ile haitakiwi kuwa na maji. Sasa mlijenga la nini? Tufanye kazi, narudia tena tufanye kazi. Ni hilo tu. Sitaka tuwaonyeshe hapa. Mama umeona? Njoo uone. Njoo uone.
Azunguke zunguka huku. Mwachie mwenyewe. Ameweka na mshika. Pita pita. Haya. Pita hapo.
Haya. Umeona?
Nimeona yanajaa mkuu.
Sasa kama hapa yangekuwa yamejaa, wananchi wana haja kulalamika hawana maji.
Hamna sababu mkuu.
Fanyeni kazi jamani.
Sawa.
Tulikuwa tunafanya ziara na tukaambiwa huko mambo yako vizuri, lakini nikawaambia naomba tupite kwenye matenki. Hili tenki na lita milioni 10 hapa Kibamba. Tulikuja hapa alikuwa sifuri kabisa. Kaambia kwa nini hakuna maji? Uongo ukawa mwingi. Ile alitakiwa liwe na maji. Mlilijenga kwa sababu gani? Kama mlilijenga kwa ajili ya kuifa, kwa nini halina maji? Kwa hiyo kiufupi ambacho ninachokisema mambo mawili. La kwanza uzembe, lakini la pili hujuma. Wapo baadhi ya watu ambao hawana nia njema. Lakini la pili uzembe, watu kutotimiza wajibu wao. Kwa hiyo tutaenda na watu ambao wanataka kufanya kazi. Kwa watu ambao hawatofanya kazi sitawachukulia hatua. Kwa hiyo ni wasii na kuwaasa watendaji, twendeni tukafanye kazi. Management ishuke chini na itengeneze mahusiano mazuri na watumishi huko chini na kuwawezesha kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri na kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana Pwani wanapata huduma ya maji safi na salama. Ni hilo tu.